Ha, Mungu mbele, hakuna mkate Mungu mbele ya chai. By the way, tumekaa sana bila kuwaletea video ya hapa Runda Ukambani. Kitu moja imechangaza watu wengi sana. Ukiangalia Ukambani saa hizi, by the way, jana Kitengela kulinyesha, Karen jana nilikuwa na kazi huko Karen pia kumenyesha, Machakos town kumenyesha, hata niko na kazi iko pale Katheka Kai. Hata jana tulikuwa tunakorogea mafundi pale, mvua ilitutatiza sana juu kulikuwa kunanyesha. Na by the way, hata mvua haijafika hapa kwetu. Ukiangalia tu tunaona tu mawingu ya mvua, lakini bado hakujanyesha. Ukiangalia hapa kwangu kuna ile mlima iko pale. Juzi nilienda pale juu kwa ile mawe nikaenda kusimama huko nikaona. By the way, ukiangalia hapa kwetu hapa kwangu ndio unaona green tu ya hii nyasi. Nyasi pia tulikuwa tumetrimu nyasi, ndio mi nangojanga karibu kukikuja kunyesha, nakuja na trimu nyasi yangu, ndio sasa mvua ikikuja sasa, kukianza kunyesha maji na shoot, unapata nyasi na shoot vizuri kabisa. Sasa hii tunamwagilia tu nyasi maji. Mi niko na maji, niliwaambia niko na maji ya kutosha. Ile jua imekuwa Ukambani, wacha nikuambie. Na ukiona hiyo nyasi tu imesurvive, ha? Acha tu. Ukiona tu hiyo nyasi imesurvive tu na ile jua ilikuwa Ukambani, acha tu. Nyasi tunaipea maji vizuri, na niliwaambia nyasi yangu naipeanga maji Monday, Wednesday, Saturday, Monday, Wednesday, Saturday. Ukiangalia hakuna maua imekauka, hakuna nyasi imekauka, na mambo imekuwa nini, mambo naona iko sawa hapa Runda Ukambani, naona miti iko sawa. Tunataka tu tutembee kidogo, tuende sasa ile side ya nyuma huko. Nilikuwa nimepanda nyasi huko side ya nyuma, ndio muende muone. Na mimi nilipanda nyasi na kiangazi. Nilipanda nyasi na kiangazi, na sasa hii tunataka tuende tuwaonyeshe venye imetoka. Tutembee tu kidogo, naona tu tunamwagilia maji eh? Nyasi tu inakunywa maji vizuri. Ukiangalia maua iko sawa, ha? Tuko Runda Ukambani, mnaona miti iko sawa tu inaendelea. Hata ukikuja hapa utadhani kuna jua. Ukikuja hapa Runda Ukambani utadhani kuna mvua, kwa sababu ukiangalia hii lemon cypress iko sawa, unaona Italian pale imeshoot vizuri. Kwa hivyo kila kitu hapa iko sawa kabisa. Hebu tusonge kidogo. Unaona miti hapa iko sawa, kila kitu iko sawa, ha? Najua watu huku Ukambani wanatatizika na maji, lakini wakiona hiyo maji nikinyunyizia hivyo wanaona naharibu maji. Hakuna kuharibu maji, lazima juu niliwaambia naleta Runda Ukambani, lazima kila kitu ikuwe mahali pazuri. Hebu waonyeshe huko waone venye maji tunatumia. Saa hii kama ingekuwa ni sprinkler kutoka asubuhi, kama ingekuwa tunatumia sprinkler kutoka asubuhi, hata saa hii ingekuwa sa sa sa, unapata tu nyasi inakauka, lakini hiyo ni 10 minutes, 5 minutes, hiyo nyasi inakunywa maji vizuri. Na mimi hata saa hii nikitaka kutrimu nyasi tena nitatrimu, kwa sababu mi sina wasiwasi ati nitasema juu kuna jua hiyo nyasi itakauka. Hakuna. Ukienda side za Kitui huko utapata saizi kama kuna mtu alikuwa amepanda nyasi, ng'ombe nini ameleta ng'ombe waanze kukula hiyo nyasi kwa sababu imekauka. Lakini kwa prezo ukiangalia huko hapa ndio green iko. Tutembee kidogo, maua kule mnaona iko sawa. Pia huku kila kitu iko sawa. Kuna nyasi nyingine hapa bado. Hata ukiangalia mnaona nyasi hapa iko sawa, ni green. Na mvua hakuna. Sasa hii Ukambani hakuna mvua. Ha? Hata wale wamechimba damu huko zote hakuna maji, kumekauka. Sasa hii watu wananunua maji Ukambani. Na mimi hata sina borehole, niko na underground tank. Nilikuwa na underground tank yangu ni kubwa zaidi, ndio imefanya hata nyasi ika hivyo. Hiyo maji ndio tunatumia. Wazazi wangu hata hakuna mahali wanaendea maji, si maji niko nayo ya kutosha, na bado still nangojea tu, naona karibu kumebaki some few days kuanze kunyesha. Kwa hivyo kukianza kunyesha nini, nyasi itakuwa iko sawa. Sasa hii nyasi kusiponyesha hii week, nataka nikuje ni trim kabisa. Kama hakutanyesha hii week, nataka nikuje ni trim hii nyasi kabisa. Ha? Karibu uone mchanga huko chini. Ndio sasa kukikuja kunyesha ndio nyasi shoot tena. Ndio unaona inakaa hivyo, miti iko sawa. Hebu tuende side ya nyuma sasa waone. Nataka kuwaonyesha huku side ya nyuma. Waone ile nyasi tulipanda juzi waone. Ile nyasi tulipanda juzi ndio hii.
Ile nyasi tulipanda juzi ndio hii, watu wangu, nyasi imeanza kushikana, mnaona? Nyasi hii tulipanda juzi tu, niliwaelezea nikawaambia ukinunua nyasi kama hii nenda ununue mahali kuna clay soil. Mnaona nyasi ndio hii, ha? Hii iko na 3 weeks. Eh? Hii iko na 3 weeks. Ni 3 ama ni 4? Ni 4 weeks. Hii iko na 4 weeks na unaona ndio hiyo. Na mimi nilipanda kukiwa na kiangazi. Najua watu wengi wanaongopanga, hata watu wa landscaping wanaambianga client wale hawana nini, wale hawana maji. Unajua kama huku Ukambani watu wengi wanakuambia panda nyasi, ukiona mvua imenyesha hivyo sasa anza kupanda nyasi, ndio hiyo mvua iharakisha nyasi yako. Lakini mimi nilipanda kukiwa na kiangazi na nyasi ndio hiyo, naona imeshoot vizuri, miti imeshoot vizuri, imeshikana. Ndio hii nimekuja hapa nimenunua Italian. Unaona Italian ndio hiyo imeshoot mpaka juu, maua huku imekuja vizuri, bado tunangojea mvua na nyasi ndio imeshikana. Mm. Sasa hii nyasi hii tuipee kama wiki moja. Wiki moja huku mnaona hizi tu reddish kidogo. Hii tu reddish mnaiona yote itakuwa imeshikana kabisa. Kwa hivyo kumaanisha nikianza kutrim nyasi ya huko mbele nitakuwa na trim na hii ya huku nyuma. Eh? Na sana sana Wakamba, kuna wengine walinipigia simu wakaniambia, "Prezzo, uko na mkono ya kupanda nyasi." Kwa hivyo kumaanisha kama ningekuwa na mkono ya kupanda mahindi ningekuwa navuna kitu mzuri, eh, kitu mzima. Kwa hivyo nyasi ndio hiyo imeshoot, Italian ndio hii. Na kesho kuna jamaa wangu anatoka kesho, sorry, kuna jamaa wangu anatoka huko Bondo, huko sehemu moja inaitwa Kamaringa Beach. Alikuwa ananifanyia kazi ya wiring. Tutakuwa tunafunga hizi wiring. Tutakuwa sasa tunafunga mataa, ndio tukifunga mataa tukuje tuifunge tu vizuri. Nataka kwa sababu unaona saa hizi kulikuwa na jua, na kukiwa na jua ukikuja tena mvua ianze kunyesha na unafunga taa unakuanga hizo wiring utakuwa sijui alikuwa ananiambia haitakuwa inatoa light vizuri. Ndio sasa tunataka kufunga mataa yote ya garden hii yote ya perimeter wall yote tunafunga. Hata kesho nitawaletea video, kuja simama this side. Kesho tutawaletea video, nitakuwa naonyesha zile mataa nitakuwa nimefunga kwa hizi, hata pia nitakuwa nimefunga kwa hizi, nitakuwa nafunga kwa hizi inaitwaje, hizi pillars huku ni mataa tutakuwa tunafunga. Kwa hivyo yote nitafanya video niweke hapo YouTube, mkuwe mnaona kila kitu venye tunaendelea hapa Runda Ukambani. Tutembee tu waone nyasi. Hii ni ile tumepanda juzi. Unakaa tu mahali pazuri. You see? Hata miti iko sawa. Mnaona tu miti tuko sawa. Pia hii pipe mnaona imewekwa hapa, pia kuna nyasi ingine nimepanda hapo juu. Kwa hivyo wakimaliza kumwagilia nyasi huko watarudi tena wamwagilie hapo juu. Kwa hivyo naona hii ni Runda Ukambani. Hebu tukimbia hapo YouTube, subscribe my channel Prezzo Logistic Mouldings. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, mnifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, mnifollow. Kazi yangu ni Android. Kama unataka kufanyiwa molding, unataka kufanyiwa painting, nipatie kazi. Unaona venye tumepanda hizo Italian moja, unaona moja nilikuwa nimenunua 6500. Unaona venye ina shoot hivyo, hiyo sasa imeenda na hakujanyesha. Unajua maji ya mvua inakuanga fresh na ndio natumia na bado hakujanyesha. Kwa hivyo kukianza kunyesha, kwa sababu ukiangalia tuna nyasi tunaipea tu maji kidogo kidogo. Kwa hivyo kukianza kunyesha hii nyasi tu ina shoot kabisa, na naona ni mahali pazuri. Hebu tutembee my brother, client wangu waone. Yani mimi nafurahia tu kuona yani Ukambani ukitembea tu sima tembea tu Ukambani ukiona mahali kunakaa hivyo. Hii ni kitu tumefanya kazi sana, na mimi by the way, hii ni kitu nilikuwa ni dream nilikuwa nayo na nikasema nitakuja kujenga hivyo, ndio maana unaona kila kitu iko sawa. Na kitu ingine imenisaidia sana kwa sababu ukiangalia ile level iko huko, level yenye iko huko mbele sio ile level iko huku nyuma. Huku nimejenga, nime raise hii iko side ya juu na nika backfill na ready soil na nikapanda nyasi. Kwa hivyo hata maua, miti na nikapanda tu, unaona maua, miti ni very simple, si complicated. Kwa hivyo unaona kila kitu iko sawa, nyasi iko sawa. Mi nitakuwa tu nakuja kakiti na kalia hapa, yani naishi tu mahali pazuri. Kwa hivyo kama unataka kufanyiwa kazi kama hii, tafuta Prezzo Logistic Mouldings.
Nitakufanyia kazi mzuri. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu wapi? Mungu mbele. Kwa hivyo mambo naona iko sawa, mlete kazi tuwafanyie. Tunatembea kila mahali, kila mahali. Watu wengi hata wananiuliza, "Prezzo, hujaimaliza kujenga hii mjengo wako?" Kama ningekuwa na pesa ningejenga tu na 6 months, lakini sina pesa, ndio mnaona imetake 6 good years nikijenga hii nyumba, lakini next year, mark the date, next year date 9 mwezi wa nane tutakuwa na housewarming ya Runda Ukambani. Mimi nataka kufungua mwezi wa nane, sasa ile Ukambani kuna kiangazi, ndio hata wanye watakuja huku wakifika hapa kwa Prezzo ni kupiga picha, wasikuja uone. Unajua ukileta watu wakati wa mvua, saa hiyo kila mahali kukiwa na green, hata wakitembea watasema, "Ah, hii nyasi imeshoot hivyo juu kuna maji, wacha kukauke." Nataka kuwaleta mwezi wa nane saa ile kumekauka, ndio wakuja waone kila kitu iko sawa. Na nyasi yangu hii, garden yangu ni kubwa by the way, ndio watu wananiuliza, "Prezzo, utaki kununua sprinkler nini?" Mimi nataka ni drill borehole, na niki drill borehole, Wacha niwaambie kitu, niki drill borehole, hata kama ni pipe ni hapa juu, ikikuja kutokelezea kama hapa, naweka tu mahali ya kufungulia hapa, nakuja naweka hose pipe. Hii maji ni 10 minutes, hata ni 3 minutes umemaliza na nyasi imekunywa maji vizuri, umeacha. Lakini ka sprinkler hapa ni sa sa sa. Mimi hiyo sitaki. Hata wenye wataingia hapa kwa comment section wananiambia niweke sprinkler, mimi sitaki. Hiyo method yangu natumianga ndio imefanya hii nyasi ikae hivyo, kwa sababu wafanyikazi niko na wao. Hmm? Juu hii nyasi natakange kama ni maji, unamwaga maji vizuri, inakuja 10 minutes maji inakunywa vizuri, unamalizana na hivyo. Hiyo nyasi hata iwezi kauka. Unaona nyasi iko sawa, imeshoot tu vizuri. Kama unataka kufanyiwa landscaping nitafute, kama unataka kufanyiwa molding nitafute, kama unataka kufanyiwa painting nitafute, kama unataka kufanyiwa roofing nitafute, kama unataka kujengewa nyumba yako from scratch, Prezzo ako hapa. Kwa hivyo nyumba yako tunakutolea chini, tunakupatia ufunguo, tukiwa tumekumalizia kila kitu. Mungu mbele. Kwa hivyo hata hii manhole unaona hapa, hiyo ni hii maji yote inaenda kwa underground tank huko mbele, ndio mnaona piping zangu zinaingilia kwa kona huko. Hebu tuonyeshe hapa. Unaona hiyo mahali tumechukua hiyo gata, hii yote ni pipe ya maji inakuja na chini, ndio hiyo inaenda hapo, ina connect the other side huko, inaenda side ya mbele. Mi sikuwa nataka unatembea, mnaona nyumba mingi, hata ukitembea unapatana na pipe tu ya white iko kwa ukuta. Mtoto anaweza kuja tu anini angonge na mawe ivunjike, utakuwa kila saa tu utakuwa unashindia mambo ya repairs. Kwa hivyo ndio maana unaona mimi zangu nimeweka hivyo, nimeenda kwa underground tank, zote zimepitia chini, na hiyo ni idea zangu na akili yangu. Kwa hivyo tuendelee kusubscribe my channel na mlete kazi. Prezzo Logistic Mouldings hapo YouTube, subscribe ndio nikiupload video unaniona hapo. Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Thank you. Bye bye.